Jambo na karibu katika magazetini leo, ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Karibu tuweze kutazama taarifa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti yetu ya Habari Leo pamoja na gazeti la Daily News, ikiwa leo ni siku ya tatu ya maombolezo ya kifo cha shujaa wetu rais wa awamu ya tatu ya Tanzania Benjamin William Mkapa. Naanza na gazeti la Daily News ambalo kwa leo ni ikiwa ni toleo maalum kabisa kwa ajili ya kumwenzi mzee Mkapa. Na habari kubwa leo inasema safari ya baraka kwa shujaa wetu, na pia kuna picha hapo kama unaiona, mwili wa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akiwasili kwenye uwanja wa Uhuru kwa ajili ya shughuli ya kuaga. Taarifa nyingine kubwa ni Mkapa alitabilia sehemu atakayozikwa. Taarifa kutoka huko Masasi na mwandishi wetu Bernard Lugongo. Lakini pia nyingine ni Mkapa, familia yatoa ufafanuzi juu ya kifo cha Rais Mkapa. Huo ni upande wa mbele wa gazeti la Daily News ambao ni toleo maalum kabisa leo kwa ajili ya kumwenzi mzee Mkapa. Lakini katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni wataka uwanja wa Taifa ubadilishwe jina na kuitwa jina la Mkapa. Ni akina nani hao? Gazeti lako la Daily News na taarifa hii kiundani na kwa kina zaidi. Nyingine ni Diamond kuandikia Simba nyimbo iwapo itashinda kwenye fainali za kombe la FA. Wakati Mtibwa yaponea chupu chupu, Alliance Ndanda Lipuli washuka daraja, na JKT yaifunga Savio kushinda ubingwa wa mikoa katika ligi ya mpira wa kikapu Tanzania. Na taarifa nyingine pia gazeti lako la Habari Leo ambalo linalo pia ni toleo maalum kabisa kwa ajili ya mzee wetu Mkapa. Taarifa kubwa kabisa ni majonzi maelfu da wakimuaga Mkapa. Familia yatoa chanzo cha kifo chake na alitamani kufa kabla ya miaka 86. Na kupata gazeti lako pale mbele kuna picha za matukio mbalimbali wakati wa shughuli ile ya kumuaga mpendwa wetu rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa katika uwanja wa Uhuru. Na nikijia katika upande wa michezo, gazeti lako la Habari Leo, taarifa kubwa kabisa ni Mkapa alitunusuru kifungo FIFA. Hiyo ni maneno ya kwake aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha soka Tanzania FAT wakati huo, Ismail Aden Rage. Wakati Yanga ya pili Alliance Ndanda Lipuli kwa heri, na nyingine Yanga imepoteza mshauri katika ukurasa wa 22. Lakini pia nyingine ni Matumla asema hata msahau Mkapa katika ukurasa wa 23. Gazeti lako la Habari Leo na taarifa hii kwa kina na kwa undani kabisa. Basi mpaka kufikia hapo tunafika mwisho katika udonozi wa magazeti katika vichwa vya habari katika magazeti yetu ya Habari Leo pamoja na Daily News ambao ni matoleo maalum kabisa kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu Benjamin William Mkapa ambaye amefariki siku kadhaa zilizopita. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na nikutakie siku njema ukifanya maombolezo ya kumwombea mzee wetu Mkapa ukiwa salama kabisa.